Zungumze na jamaa ambaye pia ni mlemavu wa macho, haoni. Anasema kwamba pia anajivunia kwa yale ambayo Bob Collymore aliweza kufanya. Sebastian, ni nini hasa unajivunia kutokana na kazi na tajriba ya Bob Collymore?
Mambo ya Bob Collymore ni mingi. One, my condolences to the family. Na mimi nina simama kama mwakilishi wa walemavu wasio na macho. Bob Collymore ameleta packages mingi. He even developed a kitty for the visual impaired people in Safaricom. Siku hizi ameweka Safaricom, ukienda utapata walemavu wasioona kama mimi wameandikwa huko. Bob ameimprove with my handset, naweza isecure. Ameleta packages mzuri. I communicate na simu, iko vitu mingi. You can buy minutes, you can exchange 50 with 100.
Ni nini hasa wewe unajivunia kama mtu mlemavu kwa simu, pengine unaona hii ilikuwa kwa sababu yetu?
Sasa unaona kama kitu kama watu, mimi M-Pesa kabla sijakuwa sawa sana mjanja wa kipofu, nilikuwa naweza ambia my guide, hebu ni angalia hii ni pesa ngapi nitumie, alafu pin ako nayo. Sasa ile pin siku hizi inaitisha sauti na ile sauti umeipea ndio simu yako. These are packages Bob brought around.
Hiyo jitambulishe.
Jitambulishe.
Naam.
Bob brought it around. Haya, ukienda kwa you dial like *444#, kuna packages mingi. Unapata credit, you can use 20 shillings to exchange for 40 bob for airtime. Na hii sisi ni walemavu wasioona, you want to call your boda to come and pick you, you want to send who, because our disability is movement. We cannot come from one place to another easily, not unless we are being guided with somebody.
Naam.
We have lost a hero. We have lost a father, the people with visual disability, and we are mourning. The family of Bob should know that sio hao peke yao wamepoteza. Sisi kama nchi, sisi kama walemavu, dunia ya walemavu, ninakumbuka kiti na sponsors zenye Bob amepeleka kwa Kenya Society for the Blind, through Kenya Society for the Blind, na kusaidia walemavu wasio na macho.
Naam. Asante.
Tunaomboleza.
Asante.
Thank you.
Lulu, huyo ni baadhi tu ya Wakenya ambao pia walipatwa na mshangao na mshtuko mkubwa na bado wanaendelea kuomboleza, kwani kifo hiki kiliwapata Wakenya kwa mshtuko mkubwa. Lakini hii leo wengi watapewa fursa hiyo, hasa hawa wafanyikazi wa Safaricom waendelee kuomboleza yule ambaye anaitwa Shujaa. Na kutoka kaunti ya Uasin Gishu pia tutakuwa tunaenda katika maduka mbalimbali kuweza kuzungumza nao, pengine waweze kutupea hisia zao ni zipi, na wakiendelea kutoa risala zao na heshima yao ya mwisho. Lulu.